Waziri wa Ardhi, Nyumba, Maji na Nishati wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, Salama Aboud Talib, amewataka wananchi wanaoishi katika nyumba za Shirika la Nyumba Zanzibar kutunza miundombinu ya nyumba hizo ili kuepuka athari hasi zinazoweza kujitokeza na kuwataka wakazi hao kushirikiana pamoja na shirika hilo. Ameyasema hayo tarehe 22 Februari 2020 katika mkutano wa wadau wa Shirika la Nyumba Zanzibar uliofanyika katika kiwanja cha Alabama Mwembe Shauri, mkoa wa Mjini Magharibi, wenye lengo la kutoa taarifa ya matengenezo ya nyumba hizo za Michenzani yanayotarajiwa kuanza hivi karibuni katika block namba 1 na kuwataka wakazi hao kutoa matanki ya maji yaliyopo katika paa za nyumba hizo.
Niwaombe tu wananchi wa Michenzani waendelee kuzitunza, waendelee kushirikiana na wafanyakazi wa shirika la nyumba wakati wanafanya kazi zao. Na kama alivyosema mkurugenzi mkuu Injinia Riziki, nyumba hizi zitajengwa na kikosi chetu cha KMKM. Naomba muwape mashirikiano makubwa, kwa sababu kazi ya ukarabati si kazi ndogo, na tunaanza jumba namba 1 na ngazi namba 1, lakini tutakwenda taratibu taratibu mpaka tutamaliza kutokana na hali ya fedha ambayo tutaweza kuwa nayo kutokana na bajeti yetu. Ukiweka matangi 36 juu, chukueni uzito wa lita 1000 tu, na ukikuta matangi kule 3000, 10,000, 2000, lakini tuchukue 1000, maana yake tuna lita ngapi za maji tumeziweka juu. Ule mzigo wote tunaubebesha ndani ya nyumba. Kwa hiyo foundation ya nyumba, baada ya mzigo uliokuwepo na pia unabebesha mzigo, tunautia ubovu nyumba zenyewe. Na ndio utakuta sasa hivi nyumba nyingi zinaporomoka, zinakatika katika vile vikenopi, lakini na mambo mengine, lakini kwa sababu ya mzigo mzito uliokuwepo juu. Na nyingine umeona zimeanza hata kudondosha maji, zege haiwezi tena kubeba. Kwa hiyo niwaombe sana wananchi wa Michenzani, sana kwa mapenzi yangu yote, matangi yote yaliyokuwepo juu naomba yateremshwe.
Mapema akitoa taarifa rasmi kuhusu matengenezo kwa wanaoishi kwenye nyumba hizo za maendeleo, mkurugenzi wa Shirika la Nyumba Zanzibar Riziki Jecha Salim amesema kuwa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar kupitia Shirika la Nyumba imeanza kuzifanyia matengenezo makubwa nyumba hizo na kuzitaja sababu zilizosababisha ubovu na uchakavu.
Kutokana na miaka mingi kupita tangu kujengwa kwa nyumba za maendeleo mijini na vijijini, baadhi ya nyumba hizo zimeanza kuchakaa na kupoteza haiba yake ya asili. Kuchakaa huko kumesababishwa na mambo mbalimbali yakiwemo matumizi yasiyo rasmi na kutokufuata utaratibu wa kisheria kama vile kutwanga, kupikia kuni, kufanya matengenezo ikiwemo kukata kuta ambazo ndio mihimili ya nyumba hizo, kuweka matangi ya maji kwenye varanda za juu za nyumba hizo ambazo sakafu zake hazikusanifiwa kubeba mizigo mizito ya maji na kadhalika. Hali hii imepelekea nyumba hizo kuwa na muonekano mbaya uliokosa mvuto na haiba yake ya asili.
Awali akimkaribisha mgeni rasmi, makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Shirika la Nyumba Zanzibar, Bi Thuwaiba Kisasi, amezitaja nyumba hizo ni kama urithi wa kudumu ulioachwa na waasisi wa taifa hili na kuwataka wananchi kuzitunza kwa ajili ya kuacha urithi kwa vizazi vijavyo.
Tunafika pahali tunajiuliza, hivi na watoto wetu tutawachia urithi huu katika hali hii? Tunasema hapana. Tulivyoachiwa sisi katika hali nzuri, basi na sisi tuna wajibu wa kuzitunza ili hatimaye na vizazi vinavyokuja basi waone historia ya mahali tulipotoka, tulipo na tunapokwenda. Michenzani oye! Na katika ushirikishwaji huu tukaona tuwaite hapa kwamba pamoja na matengenezo haya wataendelea kuwemo kwenye nyumba kama alivyosema DG. Kwa hiyo mashirikiano makubwa sana tutategemea kutoka kwao. Mashirikiano hayo kwamba wataendelea kukaa na matengenezo yataendelea kufanyika.
Nao baadhi ya wananchi wanaoishi katika nyumba hizo walikuwa na machache kuzungumza kuhusu matengenezo hayo.
Kwamba lengo kubwa la kujengwa nyumba hizi ni wananchi kupata maisha bora. Sasa kimsingi basi na wananchi wenyewe sasa washajiike kuzitunza nyumba hizi, kuzikarabati wenyewe na kuchangia kama alivyosema waziri, bila kuathiri mwelekeo wa asili ya nyumba hizi zilizojengwa na mzee Abeid Amani Karume. Kwa hivyo kilichofanyika leo ni sahihi, na mimi kwa maoni yangu kama mwananchi wa kawaida na toa wito kwa shirika hili liendelee kufanya mikutano kama hii ya kuwaelimisha wananchi Ili kujua dhamira ya serikali na kujua dhamira yao wenyewe kwa kupewa nyumba hizi, ili kuishi kwa lengo la kuishi vizuri na kwa lengo la kuendelea kuzitunza nyumba hizi, maana yake wawe wanachukua hatua endelevu za kutunza nyumba hizi.
Tumefurahi nyumba hizi kurekebishwa. Kwa sasa hivi nyumba kweli zimechoka. Toka mwaka 70 nimehamia mpaka leo nipo. Nyumba kweli zimechafuka. Kwa nafurahi sana Mheshimiwa Rais anavyoturekebisha nyumba zetu. Maji tusimwage, karo tuzisafishe, tusitie vitu ndani ya makaro. Na sisi wenyewe ndio watu wa kuharibu majumba, tunotia vitu ndani ya makaro vikaganda.
Makaro ndio yanaochafua mji zaidi, na utaratibu ambao waliozungumza kwamba kupanga matenki chini na mambo ya usafi mengineyo katika nyumba za juu chini kwenye ngazi ni jambo zuri sana, ni jambo la kulipongeza kwa kila mwananchi. Mimi nafikiria maoni yangu zaidi kwamba kuangaliwa chini mpaka juu, hususan makaro, watu wa Michirizi wamepatupa kabisa sehemu za Michenzani. Tupo katika sehemu ambayo walikuwa tunaishi, nyumba za chini zinapata tabu, zinatoa maji machafu na yanatokezea maradhi mengi kwa kweli kwa ajili ya maji machafu.
Maoni na ushauri tuandikie kupitia comments. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare KTV TZ Online. Hakika hii ni fahari yetu.